Mungu Mfalme Zumaridi.
Kabisa naomba niwasalimie kwanza. Atukuze Mungu aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa siku njema ya leo, Jumapili ya leo. Ninawakaribisha pia ndugu watazamaji wote wa ZumaridiNews TV pamoja na Star TV. Ninawakaribisha sana katika ibada takatifu ya leo. Ibada ya leo takatifu na kwenda kuzungumzia kwa habari ya mizimu. Mizimu ya ukoo ambayo imekamata sana, ambayo imewafunga wanadamu kwa kiasi kikubwa sana, ndugu mtazamaji wa Star TV, pia ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Mizimu imefungwa kupitia majina. Wanadamu wanapewa sana majina ya ukoo, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Wanapewa majina, wewe mzazi unampa mtoto jina la ukoo lakini huelewi chimbuko la jina la ukoo. Kumbe ile jina la ukoo ambalo umempa mtoto umembebesha shida na matatizo mtoto. Na ndio maana unakuta watu wengi wana shida, wana laana, mikosi inayoandama, magonjwa, nini kadhalika, mambo mengi sana bwana wafunga wanadamu. Unakuta mtu afanikiwi, unamkuta mtu labda amesoma sana lakini maendeleo hakuna, kumbe amepewa jina la ukoo. Lile jina lina chimbuko, lina mizimu ya kiganga, ya kichawi, ya umaskini, ya ulevi, mizimu ya bangi, mizimu ya uzinzi, ile jina. Kwa hiyo mtoto anamkabidhi jina la ukoo, kumbe jina hilo lina matatizo ndani yake, unakuwa uelewi. Unakuta mtoto anazidi kuharibikiwa tu. Unajitahidi sana mzazi, unajitahidi sana, umemsomesha kwa gharama nyingi, mtoto hana mpango na wewe. Yaani ni mambo mengi sana ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Kumbe mtoto anakuwa amefungwa na mizimu. Kwa sasa ndugu mtazamaji wa Star TV, wa ZumaridiNews TV, siku ya leo ni siku ya kuteketeza majina ya ukoo. Ni ibada takatifu kabisa, ibada ya kuteketeza majina ya ukoo. Labda mimi hiyo siri labda nimejuaje majina ya ukoo, labda nimejuaje siri ya mizimu ya ukoo, jinsi ilivyofunga wanadamu. Zumaridi, mamlaka ya Bwana anaongozwa na Mungu, mtumishi wa Mungu. Mungu Baba alinieleza habari ya mizimu ya ukoo, wanadamu jinsi gani wamefungwa na mizimu dunia. Yaani dunia nzima kwa ujumla imefungwa na mizimu ya ukoo. Unaona? Unampa mtu jina, anazaa mtoto unampa jina hili, jina la babu yangu, jina la bibi yangu, jina la shangazi, jina. Kumbe ile jina lina maagano ya hali ya juu, huwezi kuelewa jina limetoka wapi. Huwezi kuelewa mababu na mabibi wale wa zamani kabisa ambao wajui wewe. Mama yako na yeye ametoka kwa wale. Wale na wenyewe wametoka kwa wale, wale kwa wale. Unakuta kama ndugu mtazamaji wa Star TV unabambikwa jina, kumbe ile jina lina matukio hali ya juu. Yale matukio aliyokuwa anayafanya yule mwenye jina mwenyewe ambaye mwanzilishi. Kwanza watu wa zamani kwanza walikuwa hawajui kama kuna Mungu. Watu wa zamani, ndugu mtazamaji, watu wa zamani waliabudu sana mizimu. Waliabudu sana mizimu watu wa zamani wa karne na karne. Hawakujua kama kwa Mungu yupo. Walikuwa wanajua mizimu ndio Mungu. Kwa hiyo walikuwa wamewekeza mambo yao yote kwenye mizimu. Walimwaga makafara mengi sana kupitia majina yao. Hasa na sisi kizazi hiki tunapewa majina ya ukoo. Hatujui yametoka wapi. Matokeo ya majina yanatuasili, yanatufunga maisha. Tunakuwa na maisha magumu, mabaya. Ili kusudi uwe na maisha mazuri lazima uiabudu. Unaambiwa iabudu mizimu. Unaambiwa na wazazi, jina lako la fulani, abudu hiyo mizimu, chinja ng'ombe, chinja nini. Unazidi kuyatambikia, unamwaga, unatambikia, unazidi kuyapa nguvu, unazidi kufunga vizuri. Kwa hiyo unakuta wanadamu duniani wengi tumefungwa na mizimu. Kwa hiyo Mungu Baba akanipa siri ya mizimu. Na siri amenipa siri nzito. Yaani ndugu mtazamaji, mengine ambayo Mungu ametupa tutayaongea kanisani. Maana siwezi kuiongea kwenye media yote nikamaliza. Ni mambo mengi sana ambayo yanahusu mizimu. Unapopewa jina la mzimu katika ulimwengu wa roho, nafsi yako inachukuliwa na mzimu huo huo, unashuka kuzimu kwa mwenye jina. Unaona? Kwa mwenye jina anakuwa kule chini, maana jina alilokuwa nalo ni jina la kishetani. Umeona jina la mizimu sio Mungu. Mizimu ni roho chafu, ni roho ya shetani. Umeona hiyo mizimu? Na ndio maana inasumbua watu. Unakuta mtoto analilia uganga, au mtoto umemzaa tu hivi anaanza kulia, eti analilia jina. Hasa mtoto mdogo amjuaje kama anajuaje masuala ya kulilia jina? Kumbe pale kuna connection katika ulimwengu wa roho. Ukimpa tu ile jina anatulia, ile mizimu inarizika. Umeona? Inarizika ile mizimu. Mtoto anakuwa katika hali mbaya. Mtoto anasoma darasani anakuwa hana akili. Au akili anakuwa nazo lakini kuna maendeleo. Hakuna mafanikio. Amesoma mtoto, umetupa mzazi hela ili kusudi wewe sasa baadaye uje ule vya mtoto. Lakini mtoto anakuja anafunga ile mizimu. Ile mizimu ataka ague au akalie kiti cha utemi. Akalie kiti cha uganga, kiti cha utemi. Kwa hiyo jina linamfunga mtoto mpaka kizazi chake.
Wewe mtoto unampa hilo jina, linamfunga mtoto jina mpaka kizazi chake kinafungwa na ile jina ambalo umempa. Kwa Mungu amenipa siri nzito kwa habari ya mizimu. Ndugu mtazamaji, naomba tuzidi kutufuatilia mengi ambayo tutayaongea, tutayatoa kwenye vyombo vya habari ambayo Mungu amesema na sisi. Amesema kupitia manabii mbalimbali, kupitia kipindi cha Mamara tuliingia kwenye maombi kwa habari ya kuliombea suala la majina ya ukoo. Tulivyoingia kwenye maombi kuliombea swala la majina ya ukoo, Mungu Baba ndipo alipofunua siri ya mizimu. Alifunua siri ya mizimu, jinsi inavyofunga wanadamu. Ametuambia mambo mengi sana ndugu mtazamaji. Ametueleza Mungu mambo mengi sana kwa habari ya mizimu ya ukoo. Ametufungua hata sisi ambao tukiyajua tumeyajua leo mengi sana ambayo ameyaeleza. Tutayaongea kanisani watu ambao wamefunuliwa, maana kanisa la Mungu ndani ya Zumaridi na manabii wengi sana. Kwa kila nabii aliyepewa na Mungu kwa habari ya mzimu wa ukoo wake, mzimu uliofunga dunia, mzimu uliofunga labda familia yake, wote watasimama katikati ya madhabahu siku ya leo, Jumapili ya leo, watayaongea yale ambayo Mungu amewapa, na pia tutawafikishia. Kwa ibada ya leo ni ibada ya kuvunja majina ya ukoo kwa habari ya mizimu, na ibada ya leo pia imeambatana na jumbe au maono ambayo Mungu ametupa wakati tunafanya maombi ya kuombea, ya kuvunja mizimu ya ukoo. Kwa yale maono ambayo Mungu ametupatia kwa siku ya leo tutayatoa kanisani, na pia mtawakilishiwa ndugu watazamaji wa Star TV, wa ZumaridiNews TV, ili kusudi ujue sasa jinsi gani shetani anavyomfunga mwanadamu kuanzia shina. Kwa kuteketeza majina, Mungu aliniambia kwamba watu wayalete majina yao yote ya ukoo. Umeona? Watakapoyaleta yale majina ya ukoo yakusanywe. Yanapokusanya yale majina ya ukoo, Mungu Baba kupitia mtumishi wake sasa aliyempenda, ndipo atakapomchukua katika roho. Umeona? Atamchukua katika ulimwengu wa roho, yani awe kama vile mwakilishi kutuwakilishia kilichofanyika kuzimu. Umeona? Maana majina haya ya ukoo yako down, yako kuzimu, yako chini. Hata nafsi zetu pia tumeshikwa na majina ya ukoo, nafsi pia ziko chini, haziko mbinguni, ziko chini. Kwa hiyo Mungu lazima amchukue nabii mmoja au wawili, awapeleke mpaka kule kuzimu, kule walikofungiwa wanadamu kwa majina yao. Kwa hiyo Mungu Baba kadai kama naomba majina yote yakusanywe. Yatakapokusanywa majina yawekwe katikati ya madhabahu. Yatakapowekwa katikati ya madhabahu, watumishi wawili au mmoja watachukuliwa katika ulimwengu wa roho, wataambatana yale majina katika ulimwengu wa roho, hawayabebi kiiji. Watayachukua pale katika ulimwengu wa roho, kibinadamu tabaki pale, lakini katika ulimwengu wa roho wataondoka nayo yale majina kwenda mpaka kwenye kile kitabu. Umeona, kitabu cha kuzimu. Maana majina yetu, majina yote ya ukoo yako kule chini, na yapo kwenye kitabu yameorodheshwa, yanazidi kuwafunga mizimu nani, nafsi ziko kule chini na majina pia kwenye kile yapo chini kwenye kitabu. Unaona? Kwa hiyo wataondoka katika ulimwengu wa roho kama jinsi Mungu alivyokuwa anasema na watumishi wake kina Yohana, kina nani, kina Ibrahimu, kina Kristo, alikuwa anasema nao katika ulimwengu wa roho, anawachukua, anawapeleka mpaka kisiwa cha Patmo, anaongea nao katika ulimwengu wa roho. Umeona? Kwa hiyo na sisi leo ndivyo ilivyo. Tunaondoka katika ulimwengu wa roho. Watumishi wa Mungu wataondoka katika ulimwengu wa roho, wataenda mpaka kuzimu kule ambako shetani ameyabana majina. Yanazidi kuwatesa wanadamu duniani. Kumbe kuzimu yamebanwa yale majina. Pia kuzimu kule nafsi za wanadamu kule wanaoitwa majina hayo pia zile nafsi zimechukuliwa zikawekwa kuzimu. Umeona? Kwa hiyo wanakwenda kushughulikia zile nafsi, kwenda kuzitoa kuzimu na kuzirudisha duniani. Pia wanakwenda kuyateketeza majina kwenye kitabu kile, kitabu cha kuzimu cha majina. Mbarikiwe sana na Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme. Naomba uzidi kunifuatilia ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, endelea kunifuatilia kwa mimi mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu. Na hii siri nimeitambua kwa sababu Mungu ameniita, Mungu yuko ndani yangu. Kama hauna Mungu huwezi kujua siri kubwa kama hiyo. Hauwezi kujua siri, utazidi kuwaambia tu watu waumini wako kwamba iabudu mizimu. Utazidi kuwaambia waiabudu mizimu, wazidi kufungwa zaidi. Lakini kwa sababu Mungu amekaa ndani yangu, amenipatia siri Mungu Baba. Sio akili za kibinadamu, sio elimu ya shuleni, sio ufahamu wa kimwili, wala sio kusoma sehemu. Sijasoma sehemu yote ile kwamba nimesoma sehemu alafu naanzisha ibada kama hapana. Sijasoma sehemu na wala haya mambo hakuna sehemu iliyoandikwa. Nimeyatoa paradiso kwa Mungu Baba. Mungu Baba amesema na mimi, akanifunulia siri iliyoifunga dunia, wanadamu jinsi walivyofungwa kupitia majina. Majina ya ukoo, ya mizimu, ya kiganga, ya kichawi, Ya umaskini, laana za ukoo. Unakuta ukoo mwingine umaskini hawafanikiwi, kumbe wana mamizimu ya kimaskini. Unakuta ukoo mwingine umejaa magonjwa, wanakufa na mapresha kila wakati, masukari, kumbe ule ukoo umejaa magonjwa. Yule mzimu wa majina ya magonjwa, unakuta wanadamu wanazidi kufa katika familia, wanakufa tu, wanakufa tu, kumbe ni ukoo. Kumbe ni magonjwa ya mamizimu yameatamia ukoo. Wanakuwa wanakufa tu ovyo ovyo, amekufa na pressure, amekufa na sukari, amekufa na ukimwi, amekufa. Unakuta familia moja amekufa watu wa ukimwi 6. Kumbe ni laana ya mamizimu, ya majina, ya ukoo yanazidi kuteketeza familia. Unakuta mtoto umemsomesha mpaka form 6, mpaka chuo. Matokeo yake anaibuka mzimu ndani yake ataka ague. Wakati umemsomesha, lakini mzimu unaibuka ndani yake, unaanza kuongea, nataka ague huyu. Pesa zote mzazi umemaliza za kumtibisha mtoto, za kumsomesha mtoto. Mwisho wa siku mtoto anaomba uganga, anaomba uchawi, akakalie kiti cha kitemi wakati umemfanyia mama kubwa kama haya. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, tufuatilie, utapata mengi sana kwa Mfalme Zumaridi. Japo mnanipinga, japo mnanitukana, japo mnanizushia maneno machafu mabaya, lakini naambia kwamba mtanikubali, nimetumwa na Mungu. Kadri jinsi mnavyonitukana, mnapozidi kunitupia maneno makali na kunitukana, kunichafua, Mungu ndipo anazidi kunipa mafunuo mapya.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.